Karamamandara baba sekamandara baba shakaramama sekandara baba baba yekarababa sekandara baba baba sheka yekanara mama sekandara baba sheka mama mama yekaramama mama sekandara baba sheka mama mama rikandara baba sekandara ba yeka mama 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 rikasangara baba yeka mama baba baba rikanzandara baba baba sheka mama baba baba. Kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, ninakwenda kinyume na roho zote za giza, nakwenda kinyume na mamlaka zote za giza, nakwenda kinyume na nguvu zote za giza, nakwenda kinyume na roho zote za mapepo, nakwenda kinyume na roho zote za uchawi zilizokamata watu, zilizoshika watu, zilizowatumia watu, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa. Je, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Kwa jina la Yesu Kristo ninasema kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, ninasema na ndoa zinazowatesa watu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, mapepo ya kuachika, mapepo ya kuvuruga ndoa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu ninakwenda kinyume nayo sahihi. Kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo ninasema na mapepo ya magonjwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, nasema na mapepo ya kufarakana kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, ninapeleka moto kwa damu ya mwana kondoo kwenye vitanda vyote, ninapeleka moto kwa damu ya mwana kondoo kwenye nyumba zote, ninapeleka moto kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 7 sura ile ya 24 na ule mstari wa 7, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo, na malango ya magonjwa yaliyokaa kwenye familia za watu, na malango ya kuzimu yaliyokaa kwenye nyumba za watu, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, yaliyokamata nyota, yaliyokamata uchumi, yaliyokamata afya, yaliyokamata kazi, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo ninawasha moto leo. Kwa damu ya mwana kondoo ninawasha moto leo katika jina la Yesu, ninawasha moto leo kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Achilia kwa damu ya Yesu, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa damu ya mwana kondoo, achilia kwa jina la Yesu Kristo, achilia kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Achia uchumi wa watu, achia afya ya watu, achia kazi ya watu, achia biashara za watu, achia huduma za watu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninasema inuka enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ninatangaza sasa hivi, inuka kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa utukufu apate kuingia katika jina la Yesu. Roho za mizimu, roho za hasara, roho za uharibifu, roho za uchawi, roho za uganga, roho za majini, roho za majoka, roho za ushirikina, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninapeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto kwenye nyumba za siri, napeleka moto, ninanyang'anya mamlaka za giza, ninanyang'anya tawala za giza, ninanyang'anya falme za giza, ninanyang'anya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo ninauwasha moto, kwa maana imeandikwa, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Lolote nitakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga malango ya giza yanayokaa kwenye kanisa, ninafunga malango ya giza yanayokaa kwenye chumi za watu, ninafunga malango ya giza yanayokaa kwenye maisha ya watu, yaliyoleta roho za umasikini, yaliyohubiri kushindwa, yaliyohubiri kuharibikiwa, yaliyohubiri uharibifu, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza sasa hivi kwa damu ya mwana kondoo roho za magonjwa ya mlipuko katika jina la Yesu, magonjwa yasiyoambukiza katika jina la Yesu. Nazipiga roho za mauti yanayopitia moyo, nazipiga roho za mauti yanayopitia figo, nazipiga roho za mauti zinazopitia maini, nazipiga roho za mauti zinazopitia magonjwa kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, moyo una ugonjwa wa kufiisha. Ninaagiza kwa jina la Yesu, ewe shetani ulioingia kwa watu wa Tanzania, ewe shetani ulioingia kwa Watanzania, ewe shetani ulioingia kwa namna ya moyo, uliopiga watoto, kwa jina la Yesu Kristo. Kila tukienda mahospitalini tunasikia moyo, huyu amekufa na moyo, huyu amekufa na moyo. Ninatangaza sasa kwa jina la Yesu Kristo, ninafuta magonjwa ya moyo katika jina la Yesu. Ninatangaza sasa watoto wadogo kufanyiwa dialysis katika jina la Yesu, uliopitisha ukasema sababu ya vyakula.
Ukasema sababu ya kutofanya mazoezi, ukasema sababu nyingi, katika jina la Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 na ule mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu muweze kupinga ila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka ya giza hili na majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Ninatangaza kwa jina la Yesu, majeshi ya pepo wabaya yaliyokaa kwenye ulimwengu wa roho, yaliyokuja yakahubiri yakasema kwa jina la Yesu Kristo kuna magonjwa ya moyo, yakasema kwa jina la Yesu kwa dalasisi, magonjwa ya figo, figo kufeli, mabandama kufeli, maini kufeli, katika jina la Yesu ninatangaza uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza uponyaji kwa damu ya mwana kondoo. Nainua watu waliokata tamaa, na wainua watu waliokata tamaa, na wainua watu waliokata tamaa katika jina la Yesu Kristo, kwa maana Bwana una spea za mwili wa mwanadamu. Ninaagiza moyo mpya kwa jina la Yesu Kristo kwa kila aliyeambiwa na ugonjwa wa moyo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaagiza figo mpya kwa kila aliyeambiwa figo zimefeli, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninaingiza upya, ninaingiza upya, naingiza upya kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Waliopata ajali wakashindwa kulala, kwa damu ya Yesu Kristo ninawainua kwenye vitanda, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ile ya Habili. Ninatangaza kwa jina la Yesu kila kafara zilizowekwa, kila kafara zilizotengenezwa, kila kafara zilizoingizwa kwa jina la Yesu Kristo, kafara za damu kwa damu ya mwana kondoo, kafara zilizowekwa kwa jina la Yesu Kristo. Walitoa kafara kwa ajili ya maisha ya watu, walitoa kafara kwa ajili ya maisha ya huyu dada, kwa ajili ya maisha ya huyu kaka, kwa ajili ya maisha ya huyu baba, kwa ajili ya maisha ya huyu mtoto. Leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nimesimama kama Esther kuokoa na mauti wana wa Israeli. Nimesimama kama Esther kuokoa na mauti wa Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Nasema nimesimama kama Daudi kwa damu ya mwana kondoo kuondoa Goliati kwenye maisha ya watu. Ewe Goliati unaotesa watu, ewe Goliati uliokamata moyo wa watu, ewe Goliati unaangamiza watu, kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia moyo huo, achia figo hizo, achia kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu Kristo ninabomoa, kwa maana imeandikwa neno la Mungu ni kama moto ulao. Ninatuma neno la Mungu kama moto kwenye nyumba za siri zote, natuma neno la Mungu kama moto kwenye nyumba za giza zote, natuma neno la Mungu kama moto katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Isaya sura ile ya 60, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kila aliye mgonjwa aanze kuinuka sasa, maana nuru ya Bwana imemjia kwa damu ya mwana kondoo. Aliyekata tamaa katika jina la Yesu, aliambiwa figo zimefeli, ninatangaza inuka sasa, maana nuru ya Bwana imekujia, imeponya hizo figo. Aliambiwa ana shida ya moyo, ninatangaza inuka sasa, maana nuru ya Bwana imekujia, umeshapona huo moyo katika jina la Yesu. Ameambiwa ana moyo, ana ngoma ya ini, ninatangaza sasa inuka uangaze, maana ini limepona katika jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji wako, ninatangaza neema yako, natangaza uzima wako kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ni watangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila aliyefungwa uchumi amefunguliwa sasa, kila aliyefungwa biashara amefunguliwa sasa, kila aliyefungwa ufahamu amefunguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Matatizo ya ndoa, matatizo ya kazi, matatizo ya afya, matatizo ya uchumi nimeyafuta sasa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Amka ustawi sasa, amka ustawi sasa, ewe mtoto wa Mungu, amka ustawi sasa kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, ndipo akamwambia inuka ewe shujaa. Gideoni akasema, Bwana, ikiwa mimi ni shujaa, mbona tumetekwa mateka? Habari za gani? Habari za Mungu yule aliotoa baba zetu Misri ziko wapi sasa? Nami ninatangaza kwa jina la Yesu, ni kweli ulisikia habari njini, habari za uponyaji juu ya Mungu, habari za kupasua bahari, habari za kutangaza uzima, na mimi nakutangazia sasa ya kwamba umebarikiwa, ya kwamba umeinuliwa, ya kwamba umefunguliwa, ya kwamba umeponywa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tasa zaa kwa jina la Yesu, tasa zaa kwa jina la Yesu, tasa zaa kwa jina la Yesu. Ninairejesha mifumo yako ya uzazi, narejesha mishipa yako, narejesha mirija yako ya uzazi katika jina la Yesu Kristo. Ninauondoa huo uvimbe uliokaa kwenye uzazi wako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba wewe ni mzima.
Kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Asante kwa ajili ya familia yako huyu. Yeye ananitazama akiwa amekata tamaa. Yeye anasikiliza akiwa amechoka, hana namna. Mimi ninatangaza ya kwamba amefunguliwa sasa, maana imeandikwa. Je, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Mungu ametangaza uzima juu yako. Mungu ametangaza uponyaji juu yako. Kupitia kinywa changu ametangaza uzima juu yako. Funguliwa kwa jina la Yesu. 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 Hakuna pepo atakayekaa kwako. Hakuna pepo atakaye kwako. Pepo ya umasikini, pepo ya magonjwa, pepo ya balaa, pepo ya laana, pepo ya kukataliwa, pepo ya udhaifu, hatakaa kwako kuanzia sasa. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima sasa. Pokea uponyaji sasa. Pokea uzima sasa. Umefunguliwa kwa jina la Yesu. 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 Amen.